Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikia hapo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kile inapokuwa inaitwa hii leo. Kwenye michezo, ninao ripoti mpya kutokea ndani ya Young Africans ambao kwa sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inategemewa kupigwa pale tarehe 16 nchini Rwanda dhidi ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudan. Kuelekea mtanange huo, Young Africans wametoa ripoti kwamba kwenye kampeni hii yao ya burudani nje ndani ya kuwahamasisha mashabiki waweze kukata tiketi kwa ajili ya kuelekea pale nchini Rwanda kuishangilia Young Africans. Kwa sasa tayari mabasi mawili yamekwisha kujaa na bado Young Africans wanaendelea kuhamasisha mashabiki kuweza kukata tiketi au kuweza kuchangia shilingi 150,000 tu, ikiwa ni safari ya kwenda na kurudi nchini Rwanda, ambapo wanakwenda ili kutia nguvu timu nzima kuanzia benchi la ufundi na wachezaji ili waweze kufanya vizuri kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh. Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, amethibitisha wazi kwamba kikosi kinajiandaa vyema na mazoezi kwa ajili ya kuwavaa El Merreikh, na wanatambua kwamba hii ni mechi ambayo imebeba hatima ya lengo lao la msimu huu la kutinga hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kocha Gamondi lazima ahakikishe anakiandaa kikosi vyema kwa ajili ya kuweza kuelekea pale Rwanda. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini mechi dhidi ya El Merreikh inachezewa nchini Rwanda. Hii ni kwa sababu Sudan kuna machafuko, kwa maana kwamba hakuna mtengamano wa amani kutokana na masuala mbalimbali yanayoendelea ya kisiasa. Kwa hiyo in Sudan of course there is political instability. Therefore Young Africans has to play in Rwanda with El Merreikh. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni kwamba Young Africans wanakwenda kwenye mechi hiyo akiwa wanahitaji ushindi, kwa sababu kama watapata ushindi kwenye mechi yao ya kwanza, hii itawapa nguvu ya kupambana kwenye mechi yao ya pili. Lakini vile vile El Merreikh na wao wataingia wakiwa na target ya kuweza kushinda kwa sababu ndio mechi yao ya nyumbani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile anajua mechi ya Tanzania itakuwa ni ngumu sana, na ili waweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi lazima wahakikishe huwa wanashinda mechi hiyo. Hapa ndipo ugumu unapokuja, lakini all in all, kwa sababu mimi ni Mtanzania nitakwambia naitakia Young Africans ushindi, lakini kimpira ni kwamba ambaye atakuwa amejiandaa vyema ndani ya dakika 90 ndiye ambaye ataibuka na ushindi wa bao nyingi zaidi, au tufanye point tatu za muhimu.